Klabu ya soka ya Simba Sport Club, the giant team in Tanzania, Afrika, miongoni mwa vilabu bora Tanzania hapa Tanzania ni Simba Sport Club. Ni klabu ambayo kwa sasa inapitia nyakati ngumu sana kuliko klabu yoyote hapa duniani. Simba Sport Club mpaka sasa ina wajeruhi wachezaji watano wa klabu ya soka ya Simba wako majeruhi, na uongozi wa klabu ya Simba kupitia vyanzo vyao vya habari wamethibitisha hilo kwamba wachezaji watano Abdulrazak Hamza, Rushine De Reuck, Musa Pilipili Kamara. Surprise kubwa imekuwa gumzo sana ni mchezaji Yakubu Suleiman Tanzania One, naye majeruhi yake ni ya muda mrefu, takriban mwezi wa pili ndo atarejea kwa takwimu zilivyo. So Simba wanapitia nyakati ngumu na mkakati ulioko ndani ya Simba mpaka sasa, Simba wanaingia sokoni kutafuta golikipa. Je, wataleta golikipa wa kigeni au wa kimataifa? Yaani wa kigeni au wa kizawa? Wanaweza wakaenda Young Africans wakamuomba Mshery aje awasaidie. Wako kwenye nyakati ngumu sana klabu ya soka Simba. Hapa ndo wanamkumbuka Ali Salim Katolo alifanya nini pale akiwa Simba. Ali Salim Katolo, Simba kumbukeni Ali Salim Katolo. Ali Salim Katolo ni miongoni mwa magolikipa ambao wana uwezo mkubwa, na Simba wangefanikiwa kumtoa kwa mkopo kijana walikuwa wanamrudisha dirisha dogo, lakini sasa walimuuza Simba wakati wa kwenda kugonga hodi kwa Musa Ali Salim Katolo, au ende Yanga kagonge kwa Mshery, au Aishi Manula yuko Azam pale, ana popote pa kwenda Ali inaendelea Aishi Salim Manula. So Simba, can you imagine, wapo kwenye nyakati ngumu, golikipa wote muhimu. Yakubu Selemani alikuwa kama golikipa ambaye ndo anakuja ndo kama tegemeo kwa hizi nyakati Musa Pilipili Kamara. Sasa Musa Pilipili Kamara ameumia, majeruhi ya muda mrefu. Yakubu Selemani naye anakwenda kupitia wakati mgumu, kitu ambacho sio kizuri sana kwa Simba Sport, kitu ambacho ni alert kubwa sana. Tuwape pole sana viongozi wa klabu ya soka ya Simba, mashabiki wa Simba, nyakati ngumu, wakati wa kuiombea klabu yao ipo kwenye nyakati ngumu sana. Simba, Ali Salim Katolo ni kipa mwenye uzoefu mkubwa, mfuateni, atawasaidia sana. Au Mshery kaombeni Yanga, kongeni Engineer Hersi awachie Mshery aje achukue nafasi ya nambari 1 mitaa Msimbazi pale.